Jamani, kama unampenda Yesu mpe sadaka ya makofi. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, yeye hubadiliki zaidi ya yote,
Tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
zaidi ya yote, Alfa na Omega.
Kuwa Mungu, hubadiliki kamwe.
Haya, wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Piga. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Sema utabaki Alfa na Omega, zaidi ya yote, mwanzo tena mwisho ni wewe Bwana. Zaidi ya yote, Alfa na Omega, zaidi ya yote, Alfa na Omega. Hey, nikitazama nyuma na mbele naona ukuu wako, nikitazama nyuma na mbele, kaskazini kusini pia, kaskazini kusini pande zote, mashariki pia. Ninapoamka asubuhi, mchana, mimi maishani mwangu mimi ninaona pande zote ananizingira mimi, pande zote umenizunguka Baba, ninaona ukitenda maajabu, ninaona ukitenda miujiza. Oh, nikitazama nyuma na mbele, oh, nikitazama nyuma mbele pande zote, wapi vigelegele kwa Yesu atendaye maajabu? Cheza, cheza, cheza. Come on, piga shangwe kwa Simba wa Yuda. Mimi nikitazama nyuma na mbele, popote ninapotembea, maishani mwangu na kuona Baba, maishani mwangu nimeona Baba. Oh Baba, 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 naona wewe Baba, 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 naona. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki. Let's just sing together.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu,
Che, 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 che.
hubadiliki
Zaidi ya yote, Vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Wewe ni Mungu usiyebadilika milele Baba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, unabaki Mungu. Sikia. Hakuna mkamilifu katika wanadamu we. Zaidi ya wewe Mungu wangu, Mungu wangu. Kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri kuwa wewe ni Mungu pekee, pekee Yawe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Alfa na Omega ni wewe. Ay, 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 ay. Zaidi ya yote wewe ni mwanzo na mwisho Baba. Mikono juu kwa Yesu. Punga, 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 punga. Nisikie vigelegele gele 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 kwa Yesu. Zaidi ya yote, Alfa na Omega. Zaidi ya yote, haleluya. Wewe ni Mungu usiyebadilika Baba, ubadiliki milele Bwana. Inua tu mikono, pigia Bwana Yesu vigelegele asiyebadilika. Shangilia jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Seko libosadia. Inua sauti yako litukuze jina la Bwana. Heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea. Heshima ya hali ya juu Bwana wastahili. Yes, Lord. Ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea. Heshima ya hali ya juu Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea. Na kuabudu. Inua mikono yako. Na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Yesu na kuabudu, na kuabudu, Baba na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Etalia rabo sataya la ra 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 ba sere azara. Shengere bosaria zataya la rabo sataya ra ba ba rabo serea. Shendaria zetele bori bosaria zare araba. Na kuabudu. Selia rekosaria zataya la rabo sakataya raba. Yelelelelelele bosaria zataya la raba ba rabo serea. Shenere bari baba rabo serea zare araba. Yesu nakupenda. Nakupenda sana baba yangu. Yetalabaze choria zata ya rabo seria zare arabo se. Yes, Lord, I love you, I love you, I love you. Oh, nakupenda, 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 Baba nakupenda. Shitaya la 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 bo seria la bo saria la ba. Shekali araba seria za telere bo saria za taya la bo. Sera baba la ba seria za re la baba la bo se. Shekaria za te. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Mpende Bwana Mungu wako. Saria rama sekero sharia zada. Resa koya setale araba zende arabo. Letadebo saria ketere saria saria pala sore. Yesa karama sete yelebo saria sata yarabo seria zada. Oh, sharia zande arabosa. Oh Lord, I will love you, my God. Oh, rabo seria saria rabo. Nakupenda, nakupenda.
Wetu mkuu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, pokea dhabihu ya midomo yetu. Wewe ni Mungu wa pekee kwenye maisha yetu. Tumeona pendo lako asubuhi ya leo. Siku hii ya tarehe 7 haijatokea kwa bahati mbaya kwenye maisha yetu wala kwa bahati nzuri, bali ni kwa sababu na mpango kamili na maisha yetu. Tumekutolea dhabihu hii ya sifa kwako kwa sababu unastahili Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, mwaminifu na wa kweli kama wewe. Mungu anayeshika agano na rehema vizazi na vizazi pamoja na watumishi wako. Bwana, tunakutukuza na kukuinua mchana wa leo kwa sababu ya matendo yako makubwa unayotenda kwenye maisha yetu. Asante kwa wokovu wa pekee. Umetutoa mbali, umetutoa jaani, ukatupandisha na kutuketisha pamoja na wakuu. Ni huruma zako Mungu. Laiti kama ungelihesabu mabaya yetu tusingesimama hata leo. Ni huruma zako Mungu kwamba hatuangamii, ni mpya kila siku fadhili zako e Bwana. Ninakurudishia utukufu na sifa na heshima kwa kazi nzuri ya msalaba inayetustahilisha kuwekwa mahali hapa Mungu kwa ajili ya kukutukuza Bwana. Wakati huu ni wakati muhimu kwetu tunapoenda kunyamaza kimya mbele za madhabahu hii kusikiliza mausia yako, kama vile ambavyo Mungu umetuma mtumishi wako saa hii kwa ajili ya kunena na kanisa lako Mungu. Achilia mafuta mabichi kutoka katika ufalme wako, kutoka katika Roho Mtakatifu, Bwana wa majeshi, ujasiri wa kulinena neno lako na nguvu isiyo ya kawaida, karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi pamoja na mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasi sote Mungu tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako ili tupate kusikia kutoka kwako Mungu. Umesema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu anayetetemeka anaposikiliza neno lako, mtu mwenye hofu ya Mungu. Bwana, tunaenda kunyamaza kimya mbele ya uso wako kama vile Mungu ulivyowaagiza manabii mbalimbali, isikilizeni sauti yangu, itiini sauti yangu. Nasi tunaenda kusikiliza sauti yako muda huu na kuitii sauti yako. Tunaahidi kutenda sawasawa na neno lako ambalo Mungu talielekeza mchana wa leo. Bwana mwema, tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako kwa sababu uwepo wako na nguvu zako ziko hapa na kusudi lako liko hapa kutimizwa. Maana umesema mwenyewe neno lako halitashuka bure, bali liyafanye mapenzi yako lililokusudia. Nasi tunanyamaza kimya mbele za uso wako saa hii katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda zina yeye. Haleluya, haleluya, amen. Tunaye mtumishi wa Mungu leo, afisa utumishi kutoka makao makuu Dar es Salaam, ni kijana wetu. Mwaka huu tumekuwa na neema naye sana, kwa sababu kuna wakati anakuja kwa ghafla, tunamuona na anatuhudumia kwa dakika 15 za wakati za maombi. Ni muda mfupi sana, lakini watu wanapata neno lenye nguvu isiyo ya kawaida. Lakini leo hatutakuwa naye kwa dakika 15, dakika 10, ni lisali moja.
ambalo atasimama katika madhabahu hii akinena sifa zake. Utakuwa unapiga makofi sasa wakati namkaribisha mtumishi wa Mungu Jeremiah Ambrose, mtumishi wa Bwana na afisa utumishi wa kanisa letu la FPCT Tanzania. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen.
Tupungiane mikono hewani. Amen. Nina furaha kubwa sana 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 kuwepo hapa. Nina furaha kubwa sana kuwepo hapa. Nawaona wale ambao tulikuwa nao miaka 7, 8 iliyopita. Wanaonifahamu tuliokuwepo miaka ile, hebu tupungiane mikono. Oh, wow. Mungu awabariki. Nimefurahi kuona bado mpo. Hongereni. Unajua safari ni ndefu, kama mlianza wengine ndio hivyo tena, lakini nikupongeze kwa kuendelea kuwepo. Nimefurahi sana sana sana. Haleluya. Na wale ambao hatukuwa pamoja miaka ile, hebu tupungiane mikono. Wale ambao ndio tunaonana mara ya kwanza. Oh, ni wengi zaidi. Mungu awabariki. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neema alionipa kuwepo hapa leo. Nilitamani sana kuwepo katika nyumba hii. Tangu tulipotoka mahali hapa 2017 mwezi wa 8. Nilitamani sana kuwepo hapa kwa sababu nimelelewa hapa, nilipakwa mafuta na Mungu hapa, mliniombea hapa, mkanituma nilikokuwa nakwenda. Na kile mlichonituma nitaeleza baadaye kidogo. Mungu amekuwa mwaminifu. Mungu awabariki sana sana sana. Haleluya. Namshukuru sana bishop wetu na mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Stephen Mlenga na mama, waliponiambia ya kwamba kasalimie ndugu zako. Na mimi nikasema baba, nitaenda kusalimia ndugu zangu. Haleluya. Na niwashukuru wazee, wachungaji wasaidizi. Miaka ile walikuwa wazee, sasa hivi ni wachungaji wasaidizi na wazee. Hebu mpigie Yesu makofi. Unajua miaka ile nyaki hakuwa nyaki huyu mnayemuona. Haleluya. Kuna watu hapa Mungu amewapandisha neema. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana. Naomba twende sasa katika ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu alinipa kwa ajili ya kanisa lake mchana wa leo. Walioona tangazo mliona theme. Waliona tangazo la ibada hii mliona ujumbe tayari. Kwa unaweza kaiandika. Bwana, sema Bwana kwa sauti kubwa, Bwana fufua kilichokufa ndani yangu. Fufua kilichokufa ndani yangu. Bwana fufua kilichokufa ndani yangu. Na huo ndio ujumbe ambao tutaenda nao katika ibada hii. Ni ujumbe huu una mambo mawili makubwa hapa ambayo nataka nizungumze kabla sijaenda kwenye maandiko. Jambo la kwanza ni ujumbe wa maombi. Ni hitaji la ndani ya mtu kwa Mungu. Unaposema Bwana fufua kilichokufa ndani yangu, ni tamko la maombi linalotoka kwenye kilindi cha nini? Cha moyo. Bwana fufua kazi yako, fufua kilichokufa ndani yangu. Kwa ni tamko la maombi. Lakini jambo la pili, unapoona hiyo heading, maana yake jambo la pili ni ujumbe wa mtu binafsi. Hatujatumia neno ndani yetu, tumetumia neno ndani yangu. Kwa hiyo mchana wa leo Mungu ana ujumbe unaokuhusu binafsi. Amen. Ujumbe unaokuhusu binafsi. Rudia tena maneno hayo, sema Bwana, katika jina la Yesu, fufua kilichokufa ndani yangu. Mara nyingine tena sema Bwana, katika jina la Yesu, fufua Kilichokufa ndani yangu. Amen. Amen. Kama unaamini kilichokufa ndani yako kitafufuliwa kwenye ibada hii, nisikie amen iliyo kubwa. Amen. Nasikiliza, katika safari ya wokovu, katika safari ya wokovu, tunapoendelea na safari ya wokovu au katika safari ya maisha, kuna hatari ya kuanza vizuri na kuharibikiwa njiani. Kuna hatari hiyo. Katika safari ya wokovu kuna hatari ya kuanza kwa nguvu, alafu katikati ya safari nguvu ikawa imepotea. Katika safari ya maisha kuna wakati vitu vinaonekana kuwa hai na kuna wakati vinaweza kufa au kuuawa. Katika safari ya maisha kuna watu walianza na nguvu, leo nguvu haipo tena ndani yao. Kuna watu walianza na upako mkubwa, leo upako haupo ndani yao. Kuna watu walikuwa na kiu ya kuomba masaa 24, wiki haipiti, lakini leo ile kiu haipo tena. Kuna watu walikuwa na moyo wa kutoa hata sadaka kwa ufalme wa Mungu, walikuwa na kiu ya kuinua ufalme wa Mungu kwa sadaka zao, leo ile kiu haipo tena. Kuna watu walianza safari ya wokovu wakiwa na passion, wakikataa dhambi. Leo vile vitu walivyovikataa miaka ile, sasa wanavikubali, wanaona ni kawaida kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ni dalili, nazungumzia maana ya vitu kufa ndani ya mtu. Maana ya vitu nini? Kupotea ndani ya mtu. Sasa ni kitu gani kinapelekea hali hii? Kitu gani kinapelekea hali ya vitu kufa? Hali ya kitu fulani kuondoka, hali ya kitu fulani kupotea ndani ya moyo wa mtu. Sikiliza, ulivyo ni matokeo ya hali ya ndani. Nisikilize, ulivyo ni matokeo ya hali ya wapi? Ya ndani. Maisha yetu huku nje, impact yetu ni matokeo ya maisha yetu ya ndani, kwa sababu kilichoko ndani ndicho kinachoathiri mazingira yetu, ndicho kinachoamua hatima yetu. Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani hautakuwa nje tofauti na kile ambacho kiko hapo, kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna kitu kimekufa ndani, hatutashangaa kuona vingine vya nje vikianza kufa. Kama kuna maisha ya kiroho yameanza kudorora, hatutashangaa hata uchumi wa mtu ukianza kudorora. Kama kuna upako umeanza kupungua ndani ya mtu, hatuwezi kushangaa mazingira yake yakianza kubadilika mahali anapoishi. Kama kuna neema imepotea ndani ya moyo wa mtu, hatuwezi kushangaa uhusiano wake hata kwenye ndoa ukianza kuwa na shida. Kama kuna kitu kimepotea ndani ya mtu, hatuwezi kushangaa kuona hata huduma yake ikianza kuwa na changamoto. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunahitaji Bwana afufue nini? Mioyo yetu. Sasa kitu gani kinapelekea hali hii? Kitu gani kinaua? Nitataja vitu vichache hapa. Vitu vichache hapa, alafu nitaenda kusoma maandiko. Kusoma maandiko. Sababu ya kwanza kinachoweza kusababisha upoteze kitu fulani kife ndani yako, uhai wa kiroho upotee ndani yako. Sababu ya kwanza ni usingizi wa kiroho au kujisahau. Usingizi wa nini? Wa kiroho au kujisahau. Kujisahau. Yesu alisema katika Mathayo 13 na mstari wa 25. Mathayo 13 na mstari wa 25. 13 na mstari ule wa 25. Maandiko yanasema hivi: lakini watu walipolala, sema walipolala.
Akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Watu walipofanyaje? Mathayo 13 mstari wa 25, tumefika wote pamoja. Tumepaona pale. Inasema lakini watu walipofanyaje? Walipo lala, watu walipo, akaja adui yake akapanda nini? Magugu katikati ya ngano akaenda zake. Amen. Mahali ilipokuwepo mbegu njema, sasa inaota mbegu nyingine. Maandiko hapa yanasema sababu ni usingizi. Tunaelewana hapo? Kwa sababu ya kwanza kinachoweza kupelekea mtu kupoteza vitu, kufa ndani ya mtu, ni usingizi wa kiroho. Mwambie jirani yako usilale kiroho. Mwambie tena uwe macho kiroho. Tuko katika vita, uwe macho kiroho. Amen. Kwa ni usingizi wa kiroho. Mara zote katika safari ya wana wa Israeli, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6, nitaorodhesha maandiko machache hapo. Kumbukumbu la Torati, mara zote Mungu alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli, anawaambia umkumbuke Bwana Mungu wako. Mara zote anawaambia mkumbuke Bwana Mungu wako. Kumbukumbu 6:12 anasema usimsahau Bwana Mungu wako. Naomba nisome haya maandiko haraka haraka alafu niendelee pale. Kumbukumbu sura ile ya 6:12. Kumbukumbu la Torati 6:12 anasema ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Usije ukamsahau nani? Maana yake masaa yote ukumbuke ulikotoka. Masaa yote ukumbuke ulikuwa utumwani Misri, na ni kwa neema ulitoka. Usipoteze hiyo neema. Uwe alerted. Uwe na kumbukumbu. Sura ya 8 mstari wa 11, Kumbukumbu 8:11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Kumbukumbu la Torati 8 mstari ule wa 14, 8:14. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Maandiko yote haya yanasema usijisahau. Amen. Kwa sababu ukijisahau utapoteza. Kuna vitu vitaanza kufa ndani yako. Usipokuwa macho kiroho, utaanza kuona magugu yanaota mahali ngano ilikuwepo. Tumeelewana watu wa Mungu? Sababu ya pili kinachopelekea vitu kufa ndani ya mtu ni changamoto za safari. Sababu ya pili, kwa nini kitu fulani kinakufa? Kwa nini upako unaondoka? Kwa nini sina ile furaha tena? Kwa nini sina ile nguvu tena? Sababu ya pili ni changamoto za nini? Za safari. Amen. Safari ya wokovu, hata safari ya maisha sio smooth. Kuna vita, kuna changamoto. Sio masaa 24 ni tambarare, hapana. Kuna wakati kuna mlima, kuna wakati kuna jangwa, kuna wakati kuna bahari, kuna wakati vita, wafalme wanainuka kupinga hiyo safari. Changamoto za safari inaweza ikafanya nguvu ndani ya mtu ipungue. Mtu akafika mahali amechoka, aelewi, anaamua ku give up, anaamua kusema kama ni hivi basi. Wote mnakumbuka safari ya wana wa Israeli, walianza watu 600,000 hivi. Siku ile wametoka usiku, wametoka kwa Farao wakiwa na ujasiri tena kwa mkogo, wakaanza safari kuelekea Canaan. Biblia inasema njiani, trela ya kwanza wanakutana na bahari ya Shamu mbele yao. Hawaelewa, anamwambia Musa, ni heri tungekufa wapi? Tungekufa kule Misri. Wanatamani ni heri wangerudi, wanakata tamaa. Lakini Musa akawaambia, sikilizeni, msiogope. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Biblia inasema wakajitia nguvu, wakavuka bahari ya Shamu. Walipovuka wakaimba kwa furaha. Ghafla wakaingia katika jangwa, mahali ambapo hakuna maji kabisa. Wakaanza kucheki yale maisha, wakanungunika, tunapataje maji? Wakamlilia Musa, tupe maji. Musa akamwomba Bwana, Bwana akamwambia piga mwamba.
Maji yakatoka, wakanywa maji. Wakaendelea mbele, wakaishiwa vyakula. Inawezekana walibeba vyakula vyao kutoka Misri, vyakula vimeisha. Wanasema tutapataje chakula? Wakamlilia tena nani? Musa. Musa akamwomba Bwana, Bwana akashusha mana iliyotoka mbinguni, wakala mana miaka 40. Bwana Yesu na atusaidie. Wakati anakula mana wakatamani nini? Nyama za Misri. Mungu akaleta kware, wakala nyama ya kware jangwani masafari yao yote. Changamoto zilikuwepo wakati wanaenda mbele. Maandiko yanasema wakakutana na wafalme akina Og wa Bashan, akina Balak na akina Balaam. Wafalme wanainua kupinga hiyo safari. Watu walikuwa wanakata tamaa, watu walikuwa wanavunjika moyo. Changamoto za safari inaweza ikafanya mtu afike mahali nguvu zipungue. Lakini leo niko mahali hapa, kama Bwana alivyonipa ujumbe, Yesu Kristo atafufua kilichokufa ndani. Ipo neema inaweza kurejesha matumaini mapya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo changamoto za safari, ukisoma Isaya 40 na mstari wa 29, nguvu ndani ya mtu inaweza ikapungua. Isaya 40 na mstari wa 29, maandiko yanasema yeye umuongezea nguvu asiye. Isaya 40:29, tusome pale, nisiende haraka sana. 40:9. Niliona mzee pale ana mic, anaweza kaisoma ili nisisome maandiko yote mwenyewe. Soma baba hapo 40 na mstari wa 29.
Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29. Huwapa nguvu wazimiao, nguvu wazimiao,
Uwapa nini? Nataka nisikie sauti ya kanisa zima. Uwapa nini?
huwapa nguvu wazimiao,
Nani anayetoa hiyo nguvu? Ni Mungu. Uwapa nguvu wazimiao.
wazimiao, humwongezea nguvu
Umuongezea nguvu
yeye asiyekuwa na uwezo, kuwa na uwezo.
yeye asiyekuwa na uwezo. Asante. Katika safari kuna wakati unaweza ukafika point ya kuzimia. Haleluya. Unaweza ukafika point ya nguvu ulionayo ni kidogo kuliko vita au changamoto. Lakini Mungu ni mwaminifu, anasemaje? Huwapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu asiye na nini? Na uwezo. Mungu tunayemwabudu ana capacity ya kukupa uwezo pale ambapo uwezo umepungua. Mungu tunayemwabudu ana uwezo wa kukuinua pale ambapo unafika mahali unataka kuzimia. Bwana Yesu atusaidie. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 15 na mstari wa 17 hadi 19. Waamuzi sura ya 15, 17 hadi 19. Ukisoma hayo maandiko utaona Samsoni amepiga Wafilisti karibia 1500 kwa taya ya punda. Alichukua taya ya punda akaingia vita, akawaua Wafilisti. Baada ya vile vita, Biblia inasema mkono wake ukachoka, akadondosha ile taya ya punda iliyokuwa mkononi mwake. Alipodondosha ile taya ya punda, nguvu za mwili huu na nguvu za ndani zikawa zimefanyaje? Zimepungua. Akawa helpless. Akafika point ambayo hawezi tena, amechoka. Vita aliyopigana imekuwa ni ngumu. Maandiko yanasema akalia akasema, "E Bwana, umenipa wokovu mkuu namna hii, na sasa ninakufa mikononi mwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa." Alipoomba maombi hayo, maandiko yanasemaje? Bwana akapasua ardhi, akatengeneza kijito cha maji, akanywa nini? Akanywa maji. Alipokunywa yale maji, nguvu ikamrudia. Maandiko yanasema akaanza akaondoka, na wale Wafilisti hawakumpata pale. Na hilo eneo aliloomba likaitwa En-Akore mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza kutuongeza nguvu pale ambapo changamoto za safari, vita katika safari inapelekea uwezo wetu, nguvu zetu zinafika mahali zinatindika.
Bwana ana uwezo wa kutuongeza nguvu. Sema amen. Kwa changamoto ya safari, unaweza ukakutana changamoto kwenye ndoa ukakata tamaa, ukatamani hata ni resign kwenye ndoa hii, lakini nataka nikutie moyo usiresign. Leo Bwana atakupa nguvu ya kuhimili hiyo changamoto kwa jina la Yesu. Unaweza kukutana changamoto kwenye huduma mpaka ukafika mahali ukasema kama ni hivi nina surrender. Nilikuwa naongea na wazee hawa mwaka jana, ilikuwa mwaka jana bila shaka, kama sio mwaka jana, mwaka juzi, wakati nimekuja hapa mara ya kwanza, tulianza kanisa lile katika mazingira ya eneo la kukodi. Tulikodi kiwanja tukajenga kanisa pale. Mwaka 2000, miaka of course mitatu iliyopita, yule mwenye eneo 2020 mpaka 2022, miaka miwili baadaye yule mwenye eneo akatufukuza. Alipotufukuza tulikuwa kama vile tunajiuliza, hivi Mungu kama vile mbona haujali kazi yako? Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Amen. Kumbuka mwaka 2020 ilikuwa ni mwaka wa corona, kama mnakumbuka. Na huo ndio mwaka tumeanza huduma ile tarehe 23 mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wiki tatu tulizofuata ikatangazwa janga la corona. Kwa hatukuweza kufanya mkutano, hatukuweza kufanya mahubiri wala kushuhudia tena. Sasa ukumbuke ni tawi jipya, alafu hakuna kushuhudia, hakuna mkutano. Nani atajua kazi iko hapo? Nani atakuja? Na huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu kumwambia bwana karibu ibadani 1 2 3. Kwa tulisali wawili na mke wangu miezi 8. Mke wangu akaniambia sasa, tukakumbuka novelty, tukakumbuka kule Mbweni tulipotoka, tukasema hapana, hapana, yeye ataongeza nguvu pale tunapoishiwa nguvu. Tukajitia nguvu. Mungu akaleta house girl moja, tukawa wangapi? Watatu. Akaleta mwingine, tukawa wanne. Mwaka uliofuata tukiwa tunaimba, mama mmoja alikuwa hajawahi kwenda kanisani kwao miezi 7, alikata tamaa, alijeruhiwa kanisani. Unajua kuna vita wakati mwingine, sio kila mtu yuko hapa ameokoka, naomba ujue hilo. Tunaelewana? Hapa kanisani tunaingia kila mtu, sawa jamani? Ukijua hilo hautapata shida, utajua namna kuishi. Mlango ule ulishaikuwa na askofu anasimama pale anazuia, we usiingie hapo hujaokoka. Hapana, hapa kila mtu anaingia kusikiza neno la nani? La Bwana. Kwa hiyo usije ukakariri kila mtu ameokoka. Kuna wanaosali na waliookoka, kuna waliookoka. Kama umenielewa usingesema amen kubwa. Sasa na yeye alijeruhiwa akakaa miezi 6. Wakati tunaimba tuko wanne, tumeshika mic na speaker ndogo ya kuchaji. Alisikia kama ni umati mkubwa sana wa watu wanamwimbia Bwana. Akatoka nyumbani kwake saa 5 anatafuta hilo kanisa. Alipofika anakuta kanisa viti vimepangwa 50 plus, alafu tuko wanne. Akauliza, hivi lile kanisa lilikuwa nasikia wanaimba ndo hili? Nikamwambia ndo hili. Haleluya. Baadaye akakaa miezi 3 baadaye mume wake akaenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta pesa kwa wachawi. Sasa alipofika kule mganga akamwambia kijanja alete kuku wangapi? Wauawe. Wakachinjwa wote watatu mbele ya macho yake, naye akakubali. Kama ni kuku tu, hakujua kwa kuku watatu alikuwa anamtoa mke wake, watoto wake wangapi? Kafara. Sasa wakati mganga anaendeleza ile ibada, mganga akapiga ile ibada pa. Baadaye akamwambia, sikiliza, ninamwona mke wako yuko mahali ambapo ni hatari sana. Akamwambia, ukifika nyumbani jambo la kwanza mfukuze mke wako, kwa sababu kuna nguvu iko nyuma yake itakusumbua kwenye hii ibada. Kwa ametoka kule kwa mganga, tunashangaa huyu mama tumekaa naye sasa miezi mingapi? Ndio mshirika mkubwa mkubwa, alafu na sisi. Unaona hiyo picha eh? Tumekaa miezi 3. Nikamwambia, akaanza kuniambia mume wangu amegeuka, sielewi. Ananifokea tu bila sababu, anataka niondoke, anifukuze. Nikamwambia anasemaje? Akaeleza ile picha, akamwambia sikiliza, ngoja tumuite Bwana, yeye asimame na hiyo ndoa. Tukaingia mbele za Bwana, tukamlilia Bwana. Sikiliza, baada ya wiki 2 yule mwanaume akakosea masharti. Alipokosea masharti aliyopewa na mganga, akawa kichaa ghafla.
Sasa ule ukichaa unajua kilichotokea? Alipoona akili zinaondoka, kwa sababu mganga alimwambia ukikosea tu unakuwa kichaa. Alipoona akili zinaondoka, kifua kinajaa, anapoteza mwelekeo, alitoka spidi nyumbani kwake saa 8 usiku. Speed break ya kwanza ilikuwa ni madhabahuni pale nilipomlilia Bwana kwa ajili ya yule mama. Akiwa pale akili inakaa sawa. Akiondoka nje ya pale anaona akili inafanyaje? Inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu si wa kawaida. Wapendwa, huyu Mungu sio wa kawaida. Hiyo ilikuwa Jumanne. Jumatano nimefika pale na mshangaa baba wa mtu yuko pale kanisani. Kwa vipi? Mchungaji, niombee. Nasikia shida moja mbili tatu. Nikamwambia oh. Nikaelewa networks tuliambiwa, nilishaambiwa na mke wake changamoto. Tukasema ehe, huyu naye anaokoka. Mungu nakushukuru. Tukaomba Mungu. Tulipoanza kuomba akaanza kukrow kama nyoka. Kama nyoka. Jamani, mwanaume mwenye mbavu zake kama mimi akianza kutembea kwenye floor kama nyoka sio kitu cha kawaida. Tunaelewana watu wa Mungu. Tukamlilia Mungu, Mungu akamfungua kwenye vile vifungo. Leo hii ndio mzee wa kanisa nimemwacha kanisani. Hayo makofi hayatoshi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa sikiliza. Kabla hiyo haijatokea kuna changamoto ilitokea hapa. Tunaelewana? Kuna changamoto ilitokea hapa. Kupiga makofi mko wawili miezi 7 mwaka mzima, mko watatu kwenye kanisa. Ilikuwa ni changamoto, ningekata tamaa. Ningekata tamaa. Bwana akanitia nguvu. Aliponitia nguvu yule mzee akaokoka. Wakaanza kuja, wakaanza kuja, wakaanza kuja. Leo hii tuko zaidi ya 67 na watoto zaidi ya 50. Sikiliza. Kwenye huduma kuna changamoto. Kuna nini? Changamoto zingine sio kwamba zitatoka mbali, zitatoka hata umo umo mlipo. Kupitia yule yule wa karibu na wewe. Ujue hii ni vita. Hii ni changamoto. Nguvu ya Mungu ndani yako isiondoke kwa sababu ya hiyo changamoto. Jitie nini? Nguvu. Nisikilize. Kwa maandiko anasema Samsoni akatiwa nini? Akaendelea, akaepuka vile vita. Mungu anaweza kututia nguvu. Nasema Mungu anaweza kututia nguvu. Sababu ya tatu kwa nini nguvu inaweza kapotea ni adui Ibilisi kuiba na kuua. Nazungumzia kwanza, naweka ile introduction. Tunapozungumzia kufufuliwa vilivyokufa, maana yake lazima tujue nani aliua. Kwa nini kitu hicho kimekufa? Kwa nini hiyo hali imeondoka ndani ya moyo wako? Kwa nini hiyo furaha imeondoka? Sababu ya kwanza, nguvu na furaha yako na ule wokovu wa ndani unaweza ukaondoka unapojisahau kiroho. Sababu ya pili nimesema ni changamoto za nini? Za safari. Lakini tunaye Mungu anayeweza kututia nguvu. Lakini sababu ya tatu ni ibilisi shetani akiwa kazini. Maandiko yanasemaje? Yesu alisema Yohana 10:9. Yohana 10:9. Yesu alisema hivi, mwivi haji ila tufike pale wote tusome kwa pamoja. Mwivi haji ila afanye nini? Aibe, achinje. Mwivi haji. Okay, sorry, ni mstari wa, nimesema Yohana 10:9, sorry, ni mstari wa 10:9 anasema mimi ni mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Mstari ule wa 10a, mwivi haji ila aibe na kuchinja, na mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sikiliza, Yesu anafundisha hapa kwamba ibilisi anaweza kufanya vitu vingapi kwenye maisha ya mtu? Anaweza kaiba. Maana yake ni kitu kilikuwepo, hauelewi kimeondokaje, ni ibilisi kachukua Kapeleka mahali anakojua yeye. Lakini jambo la pili anasema anaweza kuharibu. Kuharibu manake ni kubadilisha taswira, kuweka hali, kuleta kitu feki badala ya original. Anaweka mbadala ili kukusaulisha. Unafikiri ni yule yule, kumbe sio yule yule. Kuna vitu vimefanyaje? Vimebadilika. Ameharibika tayari. Aliyeharibu ni nani? Ni huyu mwizi anaitwa Ibilisi, Shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna watu anaweza kawa anaona yupo, lakini ile ladha imefanyaje? Imepotea. Amen. Anayefanya ni Ibilisi. Alafu anasema huyu mwizi pia sio tu kwamba anaiba na kuharibu, lakini anaua pia. Maana yake anaweza kusema nimuondoe huyu mtu kwenye ramani ya wokovu asionekane tena. Nimuondoe huyu mtu kwenye ramani ya biashara asionekane tena. Nimuondoe huyu mtu kwenye ramani ya huduma asionekane tena. Nimtoe huyu mtu kwenye ramani ya ndoa yake asionekane tena. Anaamua kuua. Yesu akasema hizi ndizo kazi Ibilisi anaweza kafanya, ila mimi nimekuja ili wawe na uzima. Anaposema nimekuja wawe na uzima, maana yake nimekuja ili niwarejeshe uhai. Uzima maana yake ni uhai. Bwana Yesu atusaidie. Nilipo mimi hautaharibikiwa. Maana yake anachosema Yesu, nilipo mimi cha kwako hakitachukuliwa. Nilipo mimi hautaharibikiwa. Nilipo mimi utaishi. Utaishi. Anasema Yesu. Kwa hizi ndizo sababu. Na ikiwa ndani ya maisha yako aidha kuna vitu vimekufa kwa sababu ulijisahau, au kuna vitu vimekufa kwa sababu ya changamoto za safari, au ni Ibilisi mwenyewe aliingia akaanza kushughulika na maisha yako akaua baadhi ya vitu. Leo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akakurejeshee. Nasema Bwana akakurejeshee. Nasema Kristo akakuishe tena, akuishe moyo wako tena. Sikiliza, Mungu wetu, kama unaandika, andika jambo hili, ni muhimu sana. Mungu wetu ni Mungu wa matengenezo na ufufuo. Ninapoenda kwenye point yangu ya mwisho wa ujumbe huu, Mungu wetu ni Mungu wa nini? Nisikie kwa sauti kubwa, ni Mungu wa nini? Matengenezo na ufufuo. Yaani ni Mungu anayeweza kukarabati, ni Mungu anayeweza kufufua. Ndivyo maandiko yanavyomtambulisha. Sikiliza, tunafahamu wote mwanadamu wa kwanza aliumbwa kwa ukamilifu. Mwanzo 1:31. Mungu akaona kila kitu alichokiumba ni safi, ni tazama ni chema sana. Sura ya 3, dhambi ikaingia ulimwenguni, shida ikaingia ulimwenguni. Mungu akasemaje? Mwanzo 3:15, akasema uzao wa mwanamke siku moja utamponda nyoka nini? Kichwa. Anaahidi matengenezo. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, maisha ya mwanadamu yaliharibikiwa. Mungu akatoa ahadi, kuna wakati nitaanza kutengeneza maisha ya wanadamu. Kuanzia sura ya 4 tunaanza kuona wanadamu wanaanza kumtafuta Mungu. Wanaanza kwa kupapasa papasa, kina Abili wanatoa sadaka. Mungu anasema hiyo ni trailer, picha inakuja baadaye. Tunaona Mungu anaanza kukarabati maisha ya Ibrahim. Anaenda na Ibrahim taratibu, anaenda na Isaka, anaenda na Yakobo, anatembea na Israel. Mwisho tunaona Yesu anakuja duniani kutengeneza maisha yetu, kukarabati maisha yetu. Kwa nini Yesu alikuja? Kwa sababu tuliharibikiwa, kwa sababu kuna vitu vilikufa ndani yetu, kwa sababu hatukuwa na uhai tena. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa matengenezo, ni Mungu anayefufua. Alipokufa Lazaro kule Bethania, mnakumbuka Yohana 11, andika mstari wa 25. Yohana 11:25. Wakati Yesu anaenda kwenye msiba ule, Lazaro alishazikwa siku 4 nyuma. Biblia inasemaje? Akamuuliza Martha, Bwana, ungalikuwepo ndugu yangu asingelikufa. Yesu akamwambia usijali, atafufuka. Akasemaje? Bwana, najua atafufuka siku ya mwisho. Akamwambia hapana, swala sio siku ya nini? Ya mwisho. Mimi, mstari ule wa 25, Yohana 11 mstari wa 25. Yesu akasemaje? Mimi Ndimi huo ufufuo na nini? Yaani ukitaja swala la ufufuo, kurejesha uhai, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kama ningekuwa wewe ningempa Yesu sadaka hata yale makofi madogo madogo. Mimi ndimi ufufuo na nini? Maana yake nini? Nina capacity ya kurejesha uhai huo leo na sio tu siku ya nini? Ya mwisho. Nina hiyo capacity. Yesu alisema hayo. Na ukiangalia kitabu cha Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6, nazungumzia Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa ufufuo na matengenezo. Yeremia 18 1 hadi 6. Ukisoma kitabu hicho, Mungu anampeleka Yeremia katika uwanda wa mfinyanzi. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi 6. Andika kwa sababu ya muda wangu, naomba nielezee tu, utakuwa unasoma taratibu hapo ulipokaa. Anampeleka Yeremia katika uwanda wa mfinyanzi. Anamwambia angalia yule mfinyanzi. Alikuwa anashika udongo, anatengeneza nini? Chombo, alafu chombo kikiharibika anakitengeneza upya. Sasa Mungu akasema hivi mstari ule wa mwisho pale, naomba ndo niisome mstari ule wa mwisho pale katika hiyo Yeremia 18, naomba nisome ule mstari wa 6 peke yake pale. Mstari wa 6. Mstari wa 5 na wa 6. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, nyumba ya Israel, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, nyumba ya Israel. Sikiliza, kama udongo ulivyo wapi? Ulivyo katika mkono wa nani? Wa mfinyanzi. Anasema ndivyo mlivyo katika mikono yangu. Anampa Yeremia message moja tu hapa kwamba mimi ni Mungu ninayeweza kuwatengeneza upya. Kama mfinyanzi anaweza kutengeneza chombo chake kilichoharibika kirejeshwe kwenye hali yake ya awali kwa kufinyanga tu, mimi ni zaidi ya huyo. Bwana Yesu na atusaidie. Yeye ni Mungu wa nini? Wa matengenezo. Ana uwezo wa kututengeneza upya. Ana uwezo kabisa. Sikiliza, haijalishi umeharibika kiasi gani, nataka nikwambie tu, Bwana uliyekuja kumwabudu katika nyumba hii, ujumbe anaokupa mchana wa leo, ana uwezo bado kukutengeneza. Nasema Yesu ana uwezo kukutengeneza. Kama unaamini amen, hiyo ingeongezeka kidogo. Amen. Yeye ni Mungu wa nini? Wa matengenezo. Kuna vitu vilikufa ndani vitarejeshwa. Kuna vitu viharibika utatengenezwa. Unaona kama vile mimi sifai tena, unaweza ukafaa tena. Unaona kama vile hauelewi hatima yako, unaweza ukaelewa hatima yako tena. Unaona kama vile ndoa yangu sielewi, unaweza ukaielewa ndoa yako tena. Sikiliza, Mungu ana uwezo wa kutengeneza. Sasa anatengenezaje Mungu? Nimalizie ujumbe wangu. Kuna kanuni 4 au 3 nizungumze, vitu vitakavyosaidia wewe utengenezwe mchana wa leo. Mambo mangapi? Matatu au manne. Kama muda utaniruhusu nitaja matano, lakini nitaje machache ili tumuombe Mungu. Mambo yatakayokusaidia ili Mungu akutengeneze, ili Mungu afufue kilichokufa. Ni vitu gani vitafanya Mungu anifufue? Ni vitu gani vitafanya? Jambo la kwanza, andika hapo, toba ya kweli. Jambo la kwanza, toba ya kweli. Toba ya kweli ni ule moyo wa kujutia, ni ule moyo wa kukiri na kutambua ya kwamba mahali nilipofika pasipo Mungu siwezi jambo lolote. Toba ya kweli ni ule moyo wa kujutia maisha uliyoyaishi, ni ule moyo wa kuamua ya kwamba mimi sio wa kuishi hivi tena, lazima nibadilike. Mungu ni rehemu. Moyo wa namna hiyo inamvuta Mungu na inamfanya Mungu aingie kukarabati maisha yako. Bwana Yesu na tusaidie.
Ukisoma kitabu kile cha Isaya 57, naomba nisomee mzee wa kanisa, Isaya 57 mstari wa 15. 57 Isaya na mstari wa 15.
Isaya 57 mstari wa 15.
Ndio.
Maana yeye aliye juu,
Yeye aliye juu, yeye aliyetukuka,
aliyetukuka, akaaye milele,
ambaye hana mwisho wala mwanzo,
ambaye jina lake ni mtakatifu, mtakatifu, asema hivi:
jina lake ni mtakatifu. Yeye anasema hivi,
nakaa mimi mahali palipoinuka,
ni kweli nakaa mahali palipoinuka,
palipo patakatifu,
palipo patakatifu, tena
tena pamoja na yeye aliye na roho
pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili nizifufue roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Amen.
Kama ningekuwa wewe ningempiga Yesu makofi. Sikiliza, Mungu anasema nakaa wapi? Mbinguni, palipo juu, palipotukuka. Mimi sio wa jana wala wa leo, mimi ni wa milele, lakini nimejulikana ni Mungu mtakatifu. Anasema hivi, pamoja na kwamba nakaa mbinguni, naweza kuja duniani kukaa, lakini nitakaa ndani ya mtu wa namna gani? Maandiko anasema nitakaa pamoja na mtu mwenye roho iliyotubu. Amen. Ninapokaa ndani ya huyo mtu mwenye roho iliyotubu, kazi yangu kubwa ni kufufua. Haleluya. Nitakuja ndani ya huyo mtu aliyetubu, nitafufua mioyo yao, nitafufua moyo wake, nitatengeneza maisha yake. Anachomaanisha Mungu hapa, moyo wako ukifungua kwa Bwana kwa toba ya kweli, haubaki vile vile ulivyo. Kuna vitu vitabadilika, kuna matengenezo yatatokea, maisha yako lazima yabadilike. Wale walioamua kugeuka wakasema nimeishi hivi yatosha, sasa namgeukia Mungu aliyeniita, namgeukia Mungu aliyeniumba, namgeukia Yesu Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu. Anapogeuka mtu namna hii, Bwana anaenda kumkumbatia, anasema sasa ninafanya matengenezo kwenye maisha yako. Tumeambiwa hapa historia yako itabadilika. Sikiliza, unapoona mtu Mungu amemsaidia na wewe unaona kama vile Mungu hajanisaidia, moyo wako unaweza ukawa unaumia. Lakini nataka nikwambie, sikiliza, fungua moyo wako, achilia moyo wako, acha Mungu ashuke akae kwenye maisha yako, na wewe historia yako itabadilika tu. Nasema historia yako itabadilika tu. Anakaa pamoja na mioyo iliyotubu ili kufufua. Sema ili kufufua, ili kufufua, katika jina la Yesu. Mchana wa leo, kama kuna mtu mmoja atasema, Bwana, fufua kilichokufa ndani yangu, lakini moyo wake akiwa anaachilia toba ya kweli mbele za Bwana, anajua mahali alipoanguka na anajua msaada wake ni kwa huyu Mungu, anachukua hatua. Bwana atafufua moyo wako, Bwana atakurejeshea, Bwana atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, jambo la pili litakalokusaidia, Mungu anafufuaje moyo? Anafufuaje? Cha kwanza ni toba, ya pili ni maombi. Maombi, kumuita nani? Bwana. Habakuki 2, Habakuki 3:1-2. Habakuki 3:1-2. Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nataka nimalize pointi zangu mbili tatu hapa, alafu tumwombe Mungu. Habakuki, nisomee hapo kama umeshafika sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Twende haraka haraka hapo. Habakuki sura ya 3 tafadhali, mstari wa kwanza hadi wa pili. Okay, kama mjafika ngoja nisome. Sala ya Habakuki. Sema sala ya Habakuki. Maanake ni maombi. Anasema, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Huyu ni mtu anaomba nani? Anamuomba nani? Mungu. Anasema, e Bwana, fufua, fufua, nirejeshe nguvu, nirejeshe ule utendaji, nirejeshe ule utendaji, nirejeshe ile neema. Kazi zako ndani yangu zifufue katikati ya miaka, katikati ya miaka. Ukisoma maandiko hayo utaona Mungu alisikia sala ya Habakuki, kwa sababu yeye ni Mungu anayesikia nini? Maombi. Ukisoma Luka 22:31 hadi 32, Luka 22:31 hadi 32, Luka 22:31 hadi 32. Yesu akamwomba Mungu usiku, alafu akaja kwa wanafunzi wake, akawaambia wanafunzi wake, nimemwona shetani atawapepeta kama vile nini? Ngano. Lakini akamwambia Petro, ni Luka sura ile ya 22 na mstari wa 31 hadi mstari wa 32. Akamwambiaje Petro? Petro, nimekuombea, nimekuombea ili imani yako isitindike, ili usipoteze nguvu, ili usiishiwe. Na ukiisha imarika, ukiisha okoka, waimarishe ndugu zako. Yesu alimwombea nani? Petro. Aliona mtu ambaye vita ya safari anazidiwa. Mnakumbuka kilichotokea kwa Petro? Wakati Yesu amekamatwa, anaulizwa, ulikuwa pamoja naye? Akasema hapana, kwa sababu alikuwa anajihurumia. Nguvu ya kujitetea mbele ya baraza la Sanhedrin alikuwa hana tena. Maandiko anasema akamkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Lakini Yesu alimwombea ili imani yake asife, asipotee. Biblia anasema akakumbuka ya kwamba nimemkosea nani? Mungu wangu. Biblia anasema Petro akalia sana sana na Mungu akamsamehe. Huyo ndiye aliyemwambia yule kiwete, si fedha na dhahabu sina, nilicho nacho ni hiki, kwa jina la Yesu simama uende. Ni mtu ambaye Yesu alimwombea imani yake isitindike. Nami naomba kwa jina la Yesu Kristo, imani yako isitindike, imani yako isitindike, nguvu zako zisipotee. Ukisha simama, acha watu wa Tanga wamwone Kristo. Ukisha simama, acha watu wa Tanga wamjue Mungu kupitia wewe. Ni maombi yangu kanisa la Mungu, nguvu yetu isitindike. Ninamuita Yesu leo akuongeze nguvu, nguvu yako isipungue. Ili nguvu yako inapoongezeka, Tanga imuone Yesu, Tanga imjue Yesu, kazi ya Mungu ikasonge mbele. Sikiliza, Yesu aliomba. Kwenye maombi tunaweza kurejeshewa na kufufuliwa. Sikiliza, jambo la tatu ni tamko la madhabahu, kinachoweza kukurejeshea na kukufufua. Jambo la tatu ni tamko la nini? La madhabahu. Mtumishi wa Mungu anasema nini? Tamko. Sikiliza, Biblia hii inaniambia hivi, Mungu uheshimu maneno ya watumishi wake, anatimiliza maneno ya watumishi wake. Maandiko haya, maneno ya manabii wake. Kwa hiyo sikiliza, kile Mungu anasema, kama uko makini na kile Mungu anasema kwenye madhabahu, hauwezi kuishiwa nguvu, hauwezi kupoteza matumaini. Kama uko makini, unaingia ibadani kusikiliza Bwana anasema nini. Nilisikia ushuhuda mmoja siku moja wa mama mmoja kwa mtumishi wa Mungu mmoja hivi kwenye mtandao. Alisema hivi, wakati mwaka unaanza, yule mchungaji alitamka, mwaka huu hatumziki mtu. Hapo mwaka ulipokuwa unafanyaje? Unaanza. Alikuwa anatoa ushuhuda. Alafu katikati ya mwaka mama yule akapoteza mtoto. Akapoteza mtoto akaugua, akapelekwa hospitalini, mtoto akafa. Wakati mwili unapelekwa mochwari, akakumbuka kwamba mchungaji wangu Januari alisema mwaka huu hatuziki mtu. Alipokumbuka akamwambia yule mochwari attendant, akamwambia mwanangu haingizwi kwenye jokofu, nipe huyo mwanangu. Kwa nini? Mchungaji wangu alisema mwaka huu siziki mtu. Akachukua mtoto akaenda nyumbani akasema, Bwana ulituambia kwenye madhabahu Januari ya kwamba hatutazika mtu mwaka huu. Mwanangu arejeshwe, mwanangu afufuliwe. Mtumishi wa Mungu anasema kwa maombi hayo yule mtoto ghafla akapiga chafya, ghafla akafufuka, akarejea kwenye uhai mpaka leo.
Kitu gani kilimsaidia yule mama? Ni tamko la madhabahu. Sisi kama unaelewa ninachozungumza. Tamko la nini? Tamko la madhabahu. Mungu ametujalia kuwa na neema watu wa Tanga. Amen. Kama uko makini, Mungu analeta watumishi wengi hapa na Mungu anawatuma kwa kusudi maalum. Kama unasikiliza kwa makini, hauwezi kuishiwa nguvu, hauwezi kupoteza matumaini, hauwezi kufika mahali ukakata tamaa. Utasonga mbele. Amen. Maandiko yanasema kwa neno la manabii Israeli walihifadhiwa, na kwa neno la nabii walifika kule wanakotakiwa kufika. Amen. Andika haya maandiko, tutasoma kwa muda huu. Isaya 60:1. Hilo ni tamko. Inuka uangaze, nuru yako imekuja. Isaya 60:1. Inuka, arise and shine. Hilo ni tamko. Unaambiwa inuka, usikae katika hali ya nini? Ya kudumaa, kwa sababu Bwana ameshasimama pamoja na wewe. Ukisoma andiko Ezekieli 37:1 hadi 14, sitafafanua kwa sababu ya muda wangu, nataka nimalize ili nimwombe Mungu. Ezekieli 37:1 mpaka 14. Ukisoma hapo utaona Ezekieli anaonyeshwa bonde limejaa nini? Mifupa. Alafu maandiko anasema, anaambiwa hivi, hiyo bonde imejaa mifupa ni mfano wa maisha ya wana wa Israeli. Anaambiwa sikiliza, anaulizwa Ezekieli, mifupa hii yaweza kuishi? Akasemaje? Bwana, wajua wewe. Wajua wewe. Ezekiel anamwambia Bwana anajua nini? Bwana ndiye anayejua. Mungu akamgeukia Ezekiel akamwambia, sikiliza Ezekiel, sio mimi najua, wewe unasemaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema Bwana wajua wewe. Mungu akamwambia hapana, tabiri juu ya hiyo mifupa ikaishi. Toa tamko. Alipotoa tamko, maandiko anasemaje? Mifupa ikaanza kusogeleana na mifupa. Akaendelea kutoa tamko, maandiko anasemaje? Maandiko anasema nyama ikatokea kwenye mifupa. Akatoa tamko lingine, maandiko anasemaje? Mifupa ikasimama. Aliita upepo na pumzi. Maandiko anasema ile mifupa ikapata nini? Nguvu. Lakini ilikuwa ni kwa tamko. Sio Mungu anatamka, ni nabii anatamka. Anasema uishi. Nami nasema kwa jina la Yesu uishi. Nasema uishi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amenipa neema hii baada ya miaka zaidi ya 7 kuja kwenye madhabahu hii kukutamkia usikate tamaa, utaishi tena, utainuka tena, utajaa Roho Mtakatifu, watu watamwona Kristo kupitia maisha yako. Bwana Yesu na atusaidie. Bwana Yesu na atusaidie. Naomba nimalize kwa pointi ya mwisho. Kitu gani kitauisha maisha yako? Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Nimalize kwa pointi hiyo. Ni Roho Mtakatifu kupita kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu akitembea kwenye kundi. Na nitasoma andiko moja tu katika Isaya 32:15. Isaya 32 na mstari ule wa 15. Naomba nisomee tafadhali ninapomaliza. Nikisoma andiko hilo nitafunga Biblia, niongee kidogo, alafu nimwombe Mungu kwa ajili yako. Isaya 32, nisomee mstari wa 15 kwa sauti kubwa.
Isaya 32 mstari wa 15, hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Haleluya. Hebu rudia tena. Inawezekana kuna mtu hajasikia hiyo.
Hata roho itakapomwagwa juu yetu
Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka wapi?
kutoka juu, juu,
Roho wa Mungu mwenyewe.
hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Okay, sikiliza. Unaweza kukaa. Asante sana. Roho akimwagwa kutoka wapi? Juu. Jangwa linageuzwa kwa shamba lizalo sana. Palipoonekana hapawezi kutokea chochote, chochote kinaweza kutokea kwa sababu Roho amemwaga kutoka wapi? Juu. Palipokuwa na chochote, maanake misitu hiyo, shamba lizaalo sana linaweza kugeuzwa kuwa msitu mkubwa. Maanake nini?
Hapa ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu wana nguvu, kuna watu hawana kabisa. Asiye na nguvu anapewa nguvu, aliye nacho kidogo anaongezewa nguvu. Roho atakapomwagwa, maandiko anasema jangwa, mahali hakuna mti wowote, itatengeneza nini? Shamba lizaalo sana. Alafu shamba lizaalo sana laweza kugeuzwa msitu mkubwa. Nisikilize, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anatutoa level kwenda level, hatua kwenda hatua. Unapofungua moyo wako, Roho wa Bwana anashuka ndani yako. Sikiliza, pale ambapo ulikuwa katika jangwa, utaanza kuona mabubujiko, utaanza kuona furaha, utaanza kuona nguvu ndani yako. Na pale ambapo ulikuwa na nguvu kidogo, hiyo nguvu inaongezeka. Utaanza kuzaa matunda, utaanza kuona matokeo, lakini ni kazi ya Roho Mtakatifu. Alimwambia Zerubabeli, si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa roho yangu, asema Bwana. Mchana wa leo Yesu akuuishe. Nasema Yesu akuuishe. Nasema Yesu atuuishe. Nasema Yesu atuongeze nguvu. Nasema Yesu atujaze neema. Nasema Yesu aturejeshe tulivyopoteza katika jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako kwa dakika hizi 10 ambazo ziko mbele yetu. Simama kwa miguu yako, tumuombe Bwana, yeye akurejeshe, yeye akuuishe, yeye akutengeneze. Yeye ni Mungu wa matengenezo. Sijui kiwango gani umeharibikiwa, sijui kiwango gani umepoteza, sijui kiwango gani umekata tamaa, sijui kiwango gani umeishiwa nguvu ndani ya moyo wako, lakini leo Bwana akuongeze nguvu,
Nafsi
akuongeze nguvu kwa jina la Yesu.
ya kutamani,
Peleka moyo wako mbele za Bwana.
roho yangu yaona kiu
Wakati waimbaji wanapoimba, umetafakari maisha yako na unasema nataka nimrudie Mungu wangu kwa toba ya ndani.
kama yara atamanivyo maji ya mto.
Chukua hatua. Nianze na hao kwanza. Chukua hatua. Unasema nataka nimrudie Mungu wangu. Ninajua mahali nilipokosea, najua mahali nilipoanguka.
Baba, nafsi yangu ya kutamani
Nataka nitengeneze na Mungu wangu mchana wa leo, ili aniuishe, ili akae na mimi tena, ili anipe nguvu tena, katika jina la Yesu.
nafsi yangu ya kutamani,
Chukua hatua, sogea hapa mbele niombe na wewe.
roho yangu yaona kiu. Shenda mashepirika kama yara atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutama, si nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu
na kiu,
kama yara
unataka Yesu aingie ndani yako, afufue maisha yako upya. Chukua hatua, sogea kwenye madhabahu.
Baba, nafsi yangu ya kutama inijaze
Karabashaya taramama. Nize
kwa Yesu,
Roho Mtakatifu,
Bwana niweke kandana makoshe parabadoshepa
niweke karibu nawe
nirejeshe Bwana furaha yako.
Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Bwana nijaze wewe karibu nawe,
Nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu Baba, nafsi yangu yakutamani.
Sekanana goderebo separamos sekanana rodo. Bwana nijaze.
Yeye ni Mungu wa matengenezo.
Serarararara sepata konseta.
Yeah! Roho Takatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, weke, niweke.
Bwana niweke mantarabasekanatosh bonga namano korera satara
Rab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 a. Lesh. Rakata poko sekete. Robo sakayata rababo.
furaha yako
Lepe seketeria. Rabasaina.
we
Rabos.
sedara Onirjase Roho Bwana niweke karibu nawe,
Nawe Yesu nireje
we nirejeshe
furaha ya wokovu
wewe
Baba, nafsi yangu yakutamani.
Sererama ratadara. Unafanya mambo ambayo mwanadamu.
Wewe uliyekuja hapa mbele, fungua moyo wako. Anashuka kwa moyo uliotubu. Hakuna aliyetambua maisha yake mahali alipokosea akamkimbilia Mungu, akiamua kugeuka Mungu akamwacha. Hapana, leo anaingia ndani ya moyo wako tena kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipoomba rehema kwa Bwana, kwanza kwa maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watoto wako hawa waliokuja katika madhabahu. Wanatambua mahali walipokosea, wanatambua mahali walipoanguka, wanatambua Yesu Kristo, vitu vimekufa kwenye maisha yao. Ni wewe pekee Mungu naye karabati unaweza kuwatengeneza upya. Naomba uwasamehe Baba kwa hatua waliochukua kusogea kwenye madhabahu. Naomba uwasamehe, msamehe, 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 mrehemu katika jina la Yesu. Msamehe, msamehe Yesu, msamehe, msamehe. Karabasaya, karabasaina, rabos, msamehe. Sogea hapa, usiangalie huyo. Wahudumu msaidieni huyo, msaidieni. Karapaya sheria lepokota lakata posaina. Hakuna aliyemkimbilia Mungu alafu akabaki vile vile. Yesu msamehe, mrehemu mama huyo, amekuja mbele zako, msamehe. Na unapomrehemu unaingia ndani yake, pepo anaondoka ndani yake. Wewe unaingia ndani yao, pepo inaondoka ndani yao. Msamehe, msamehe, rehemu maisha yake, rehemu maisha yake, rehemu, rehemu. Power of the Holy Ghost. Ramanda bokota lakata repeseria lepokota lakayata rabababa robosayata nanana lapaseria ropokota lakata posaya ras. Popote uliposikiliza, inua mikono yako miwili juu. Mwambie Yesu arejeshe kilichokufa ndani yako. Hiyo operation iendelee mpaka nyuma kule. Yawezekana haukuelewa, lakini utaelewa kile Mungu anataka na maisha yako. Mungu amenituma tu ili kile kilichokufa ndani yako kirejee. Ulianza vizuri, nguvu imeenda wapi? Ulianza mafanikio, nguvu imeenda wapi? Ule moyo umeenda wapi? Ule moyo wa kujitoa kwa Mungu umeenda wapi? Ule moyo wa kutumika umeenda wapi? Ule moyo wa kutokuangalia wengine, kutokulaumu na kulaumu imeenda wapi? Leo hii chukua hatua, mwite Yesu. Bwana anashuka kukusaidia popote ulipo. Maombi haya yanapozidi kuomba, matengenezo yatakuwa yanaendelea kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sema ee Yesu, sema ee Yesu, niko mbele zako leo, Ninajua maisha yangu, ninaona mambo yaliyokufa, ninaona vitu vilivyokufa, ninaona ladha iliyopotea. Ukristo wangu umekosa ladha, maisha yangu yamepoteza matumaini. Naomba unirehemu, naomba unisaidie. Wewe Yesu Kristo unayefufua leo, naomba e Bwana, fufua kilichokufa ndani ya maisha yangu, fufua kilichokufa ndani ya maisha yangu kuanzia leo, katika jina la Yesu. Najitamkia uhai, najitamkia uhai, najitamkia uhai, uhai wa kiroho, uhai wa ndoa yangu, uhai wa uchumi wangu, uhai katika jina la Yesu. Anza sasa kuomba, omba mwenyewe sasa, nena mbele za Bwana. Kama ni kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kila pepo, kila jini, mmesikia watu hawa wamewakataa. Toka, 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 toka kwenye maisha yao. Achia, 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 achia. Baba, kwa jina la Yesu nasimama kama mtumishi wako, natangaza urejesho, natangaza afya, natangaza nguvu yako ndani yao, natangaza urejesho wa matumaini, upako urejee, nguvu irejee, furaha ya wokovu irejee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unafanya nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutama
Karapasakarabasaina roposakayata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Na dakika chache, baada ya dakika 5 tu, endelea kuomba, usiangalie mtu, endelea kuomba, endelea kuomba. Popote ulipo usikae kimya. Yesu arejeshe ndani yako kilichokufa.
nirejeshe furaha ya wokovu
Unaomba huko nasikia kama hauelewi unapoomba.
Baba, nafsi yangu ya kutama,
Unataka niombe na wewe jambo lolote, chukua tu, sogea madhabahuni.
nirejeshe Bwana
Unaomba mwenyewe lakini ni kama usikii, ni kama uamini. Sogea hapa niombe na wewe, niombe na wewe. Lakini naomba wote tuombe. Popote ulipo usikae kimya. Huyo pepo, nguvu iliyolipua huyo pepo ndio nguvu inayotoa huyo pepo.
nafsi yangu kutama,
Karapasayata ropokorabasaina. Yesu akurejeshe, Yesu akutengeneze, Yesu akuuishe. Natangaza uhai, matumaini, amani kwenye maisha yako. Pokea, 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 pokea. Rapasaria robosayata lepokota ropokorabasaina rababababorianda rabasaina lepeketeketeteria ramanda rababo lepesaria. Ile ladha ya Kristo ionekane ndani yako. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Yesu akutengeneze, Yesu akutengeneze, Yesu akuuishe, Yesu akuuishe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuuishe. Baba, kwa jina la Yesu nabomoa kila madhabahu iliyoko nyuma ya mateso ya mama huyu. Kuanzia leo mwisho wako. Karabasaina rabashaka lepesariabos lepokotalakayata. Receive it kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, pokea. Roho Mtakatifu, kila kilichokufa ndani yao kuanzia leo natamka urejesho, natamka neema, natamka msaada. Power of the Holy Ghost. Yes. Pokea, pokea, pokea. Urejeshewe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, fanya matengenezo ndani ya mama huyu. Fanya matengenezo Bwana. Fanya matengenezo kwa jina la Yesu. Achilia neema na ufufuo. Wewe unaona vile adui alivyoviua, nawe umenipaka mafuta Ili nitangaze kufunguliwa kwao, ili nitangaze uhuru wao, ili nitangaze uponyaji wao. Nami natamka kwa jina la Yesu, waponywe, waponywe, watengenezwe katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea matengenezo, pokea ufufuo, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Fanye kama
Inamisha kichwa chako chini, tulia tu popote ulipo. Tulia popote ulipo.
nifinyange, lakini tazama wewe unifinyange,
Inamisha kichwa chako chini napohitimisha kwa kumshukuru Mungu. Sihitimishi operation ya nguvu ya Mungu. Ninahitimisha ratiba na si operation ya nguvu ya Mungu.
finyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe unifinyange,
Tulia tu, tulia tu. Kama Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
nifanye kama ye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakinitazama tazama wakuone wewe unifinya, nifinyange, nifanye
Na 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 na. Rama baba okota ni amanaya mosa yana lepo otana ya moko kota leki kita nanana Rama mama mama baba tote nene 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 nanana ya Ripa bokota la ya bosa ya tanana ya Rima anta atabo Makaka tota poko seta nanana Rama antaneri bobosita nananai Le seteremo tananana Lash Tai Peleseria Rapakala tarababosaina Rababababababa Repeseke Lepele sariamo Lakata Ropokota lakayata Ripokota lakata pokokota laria basaina.
kama nifinyange, wakinitazama ye Yesu nifinyange, fanye kama karamandos ketaramandas
Baba,
akinitazama.
natangaza uhai wa kanisa hili, natangaza ushindi wa kanisa lako, mafanikio ndani ya kanisa hili, baraka ndani ya kanisa hili, jangwa liondoke ndani ya kanisa hili, maji ya uhai yabubujike ndani ya kanisa hili. Baba, natangaza kwa jina la Yesu, ibilisi, falme za anga la Tanga hazina mamlaka juu ya kanisa hili. Majini, mapepo, nguvu za kuzimu hazina mamlaka juu ya kanisa hili. Natangaza kwa jina la Yesu, ajenda ya ibilisi ina expire kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, haya ndio ulionituma nitangaze Bwana. Wewe ulionituma kutokea madhabahu hii, nguvu ile haukuachilia bure Bwana. Uliniimarisha ili niimarishe ndugu zangu Bwana. Acha aliyekuwa amepoteza matumaini arudi kwako tena. Acha aliyekuwa aelewi aelewe tena. Acha aliyekuwa hawezi aweze tena. Baba, asante, asante.
Asante, asante, asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni wewe Roho Mtakatifu unatembea na kusimama na kanisa lako. Sifa, heshima na utukufu ukirudia juu ni ndani ya jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.